Ambapo rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kiongozi wa Urusi Vladimir Putin anaitumia Ukraine kama uwanja wa kufanyia majaribio silaha zake. Tuhuma hizo za Zelensky amezitoa baada ya ripoti za jeshi la nchi yake kuonyesha kwamba Urusi imeishambulia Ukraine kwa kutumia kombora la masafa marefu la kuvuka mabara. Saumu Mwasimba amefuatilia yanayojiri kwenye vita hivyo na hii ni ripoti yake.
Rais Zelensky amesema kwamba hivi sasa wataalamu wanafanya uchunguzi kupata uhakika juu ya kombora lililofyatuliwa leo asubuhi na Urusi likiulenga mji wa Dnipro. Lakini kiongozi huyo kwenye ujumbe aliyoutoa kupitia video iliyochapishwa katika mitandao ya kijamii amemtuhumu Putin akisema ni wazi kiongozi huyo wa Urusi anaitumia Ukraine kama uwanja wa majaribio ya silaha zake.
Сьогодні була нова російська ракета. Всі характеристики
Leo Urusi imefyatua kombora jingine. Dalili zote zinaashiria ni kombora la masafa marefu la kuvuka mabara. Uchunguzi wa wataalamu unaendelea. Ni wazi kwamba Putin anaitumia Ukraine kama uwanja wake wa kufanyia majaribio.
Україну як полігон. Очевидно.
Zelensky alikwenda mbali zaidi kwa kumuita Putin ni jirani mwenda wazimu aliyeamua kwa mara nyingine kujionyesha ni mtu wa aina gani na namna anavyochukia ustaarabu, uhuru na maisha ya binadamu kwa ujumla wake na namna alivyo na hofu. Ikiwa itathibitishwa, basi itakuwa ni mara ya kwanza Urusi kutumia silaha aina hiyo katika vita hivyo vya kihistoria na bila shaka kuonyesha vipi vita hivi vimeongezeka kwa kiasi kikubwa. Makombora ya masafa marefu ya kisasa ya kuvuka mabara yameundwa kuwa na uwezo wa kubeba vichwa vya nyuklia na kufika umbali wa wastani wa kilomita 5,500. Taarifa za vyanzo na hata wataalamu waliozungumza na shirika la habari la AFP zinaonyesha waziwazi kwamba kombora lililofyatuliwa na Urusi halikubeba kichwa cha nyuklia. Hivyo basi inaonyesha nchi hiyo imefanya shambulio hilo kuleta taathira ya kisiasa tu. Vituo vya matangazo vya Urusi vinavyotumia mtandao wa Telegram vimesema kwamba shambulio la Urusi liliyalenga miundombinu ya kijeshi ya Ukraine ikiwa ni pamoja na kampuni inayohusika na makombora na roketi ya Pivdenmash iliyo na makao yake katika mji wa Dnipro. Hata hivyo, mpaka sasa Urusi haijasema chochote kuhusu shambulio hilo. Mjini Brussels, Umoja wa Ulaya umesema unafuatilia kujua ukweli juu ya shambulio hilo la Urusi, lakini umeshapitisha kauli kwamba kilichofanywa na Urusi ni hatua ya wazi inayoonyesha kutanuka kwa vita hivyo. Msemaji wa masuala ya kigeni ndani ya umoja huo Peter Stano amewaambia waandishi wa habari shambulio hilo linaweza kubadili mkondo wa mambo katika vita hivi. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa Ufaransa hakuweza kuthibitisha juu ya shambulio hilo la Urusi ikiwa kombora la masafa marefu limetumika au la, lakini akaongeza kusema kwamba ikiwa itathibitika kweli Urusi imefyatua kombora hilo itazidisha mgogoro huu na Ufaransa itachukua hatua zinazostahiki.
Alikuwa ni Saumu Mwasimba huyo. Na tukisalia katika taarifa hiyo, ni kwamba vita vya Ukraine vinaonekana kuchukua sura mpya sasa kufuatia hatua hiyo ya Urusi kudaiwa kutumia kombora hilo la masafa marefu la ICBM. Na kuhusiana ama kuchanganua zaidi kuhusiana na hilo, nimezungumza na mchambuzi wa siasa za kimataifa kutoka Marekani, Profesa David Monda, na kwanza nilimuuliza, je, vita hivi sasa vinaelekea wapi?
Vita hivi vinaelekea mkondo hatari kwa sababu vile Ukraine ilitumia makombora ya masafa marefu na ilipata uungwaji mkono na Marekani, na tena Urusi tena imejibu kwamba kuna hatari ya kwamba vita hivi vinaweza tena kuingiza Marekani ana kwa ana kwa upande wa Ukraine, kwa sababu kwa muda pale Marekani ilikuwa haikubali makombora ya masafa marefu. Pia tusisahau ya kwamba upande wa Urusi sasa wale wanajeshi wa Korea Kaskazini tena wameingia mle ndani. Kwa hivyo ni kama vita hivi vinaendelea kuongezeka kwa makali.
Na unafikiri iwapo itathibitishwa kwamba Urusi imetumia kombora hili la ICBM, ni ujumbe gani itakaokuwa inautuma kwa Marekani na nchi za Magharibi?
Rais Putin anajaribu kuonyesha dhahiri shahiri ya kwamba Urusi itatumia njia zozote zile kuweza kujihami. Tunajua kabla Urusi au kudaiwa kutumiwa kwa makombora haya ya masafa marefu na Urusi, Putin alitoa ilani ya kitaifa kuhusu makombora, yani hali ya taharuki, hali ya hatari. Kwa hivyo inaashiria kwamba Urusi sasa itatumia njia zozote zile ambazo itaona ya kwamba zitafaa kuweza kuhakikisha ya kwamba imeshinda vita hivi. Hatari iliyopo ni kwamba tena Ukraine ikijibu, inaweza kujibu kiharaka haraka, ikihofia kwamba Joe Biden akitoka afisini Januari, pengine haitakuwa na mkono mzito wa kidiplomasia. Kwa hivyo kuna mambo mengi yanafanyika hapa, sio tu kwa uwanja wa vita.
Na je, upo uwezekano wa vita hivi kutoweza kudhibitiwa kulingana na jinsi mambo yanavyokwenda?
Kuna uwezo huo, nadhani upo, lakini nadhani kwa sababu vita hivi viko kule Ulaya, Marekani na madola ya Ulaya Magharibi hayatapenda vita hivi kuenea sana. Tusahau kwa mfano pale ulipo ni Ujerumani, mnapakana na Poland. Poland pia inapakana na Ukraine. Kwa hivyo vita hivi vikienea vinaweza kutoka Ukraine kwenda nchi jirani ya Poland, na pale pia itaingiza Ujerumani. Kwa hivyo nadhani madola ya Ulaya Magharibi zitajaribu juu chini kuhakikisha ya kwamba vita hivi vinasitishwa pale pale Ukraine.
Hungary kwa sasa inataka kuweka mifumo ile ya kujilinda angani kwa hofu ya kutanuka kwa vita hivi. Unafikiri kuna haja ya dunia kuwa na hofu kweli?
Kuna haja ya dunia kuwa na hofu. Vile Hungary imeamua kufanya vile, pengine Hungary huenda ikawa ni mpatanishi mkuu, manake Hungary ipo pale NATO, lakini pia Hungary rais wao ana ushawishi fulani, anaongea kwa karibu na kiongozi wa Urusi na pia yule kiongozi wa Belarus Lukashenko. Kwa hivyo pengine huenda anaweza kutumiwa kama njia ya upatanishi, lakini dunia darubini, dunia mwendo wa ngisi hautabiriki.
Alikuwa ni Profesa David Monda huyo, kama nilivyozungumza naye yeye akiwa Marekani.